Naam, hapa tupo na Wilson Oruma, tunajaribu kuzungumza naye aweze kutupa tathmini yake katika mchezo huu wa Young Africans dhidi ya TP Englebert Mazembe, akiwa anapiga picha na mashabiki zake ambao wanamkubali kwa namna ambavyo anazungumzia kabumbu hususan kwa hapa Tanzania bara. Brother Wilson, habari yako?
Bwana, leo mimi nimegoma kuzungumza kabisa. Mbona kama mmenishambulia? Kwa sababu kule nimekimbia kuzungumza. Naona kama mnanishambulia yani. Vipi?
Kidogo tu.
Eh? Mimi kule nimegoma kabisa kuzungumza yani.
Habari yako brother?
Nakuaje?
Wema.
Swali.
Young Africans ameibuka na ushindi mbele ya TP Englebert Mazembe.
Na.
Ulikuwa ni mchezo wa namna gani kwako?
Mechi ilikuwa nzuri na ni mechi ambayo nafikiri kama Yanga ungeshindwa kuifunga Mazembe ingekuwa ni Yanga mbovu kuwahi kutokea kwenye historia ya klabu, kwa sababu Mazembe walikuwepo kwa ajili ya kufungwa. Nimeangalia mechi ya kwanza kule Kongo.
Kongo.
Mazembe baada ya kupata bao la kuongoza walikuwa na hofu zaidi ya kupoteza mechi kuliko ni kushinda mechi. Wanasema aliwazalo mjinga ndio litakalomtokea. Wakapata sare, Yanga akasawazisha. Kwenye mechi tena ya leo wakatangulia kupata bao. Sio, umeelewa? Fikra zile zile za timu ndogo, wakawa wanawaza zaidi kutokupoteza mechi kuliko kuwaza kushinda mechi. Yanga amesawazisha, wamefunga goli tatu. Umeelewa? Kwa hiyo Mazembe walikuwa wapo kwa ajili ya Yanga kuwafunga. Yanga wasingewafunga mimi ni kitu ambacho ndio kingenishangaza.
Ubora wa Yanga leo ulikuwa wapi? Kwa sababu kama ulivyosema Mazembe alitangulia kupata goli moja, lakini concentration ya mchezo kwa Yanga ilibaki vile vile. Unadhani Yanga walikuwa bora sehemu gani?
Nafikiri Yanga walikuwa bora kwenye vitu ambavyo tumezoea tukiona wako bora, si ndio? Ya, walikuwa cha kwanza nafikiri walikuwa calm baada ya kuwa wametanguliwa bao. Yes, hawaku panic. Waliendelea kuamini kwenye style yao ya uchezaji ile, waliendelea kupasiana vizuri, movement zilikuwa ziko vizuri. Ikatokea moment ile ya transition. Clement Mzize nafikiri amefunga moja kati ya magoli bora kwenye Champions League msimu huu. Juzi nilikuwa nimeangalia Priva alikuwa ameweka vitu vya muhimu ambavyo ni lazima vitokee kwenye mechi ya leo. Aliandika full house, akaandika hii style yao ya mpira, gusa achia twende kwao, kwamba lazima itokee. Akawa ameandika kuna hat-trick itatokea, lakini akawa ameandika Dube kufunga. Mimi nilienda kwenye comment nikamwambia sio Dube kufunga, ni Clement Mzize kufunga.
Uliona hilo
Nimwambia ni Clement Mzize kufunga. So umeelewa? I don't know wao Yanga, lakini it's like wao hawaoni kwamba Mzize kwa sasa ndio mshambuliaji bora kuliko ni washambuliaji wote ambao wako Yanga.
kabisa
Nafikiri wao Yanga hawaamini hicho, lakini huo ndio ukweli, si ndio? Gamondi alisema kwamba ndio mshambuliaji bora zaidi kwenye kikosi cha Yanga, lakini mimi nikasema ndio mshambuliaji mwenye kipaji zaidi kwenye ligi na mpira wa Tanzania. So umeelewa?
kwa wazawa.
Sio kwa wazawa. Nimesema kwani ligi hii kuna wazawa peke yake? Nimesema ligi ya Tanzania hayuko mshambuliaji mwenye kipaji kuliko ni Clement Mzize. Hayupo. So umeelewa? Amefunga bao muhimu sana kuwarudisha Yanga mchezoni baada ya kuwa wametanguliwa. What a strike. So umeelewa? Yanga kwa wakati ule tunasema walihitaji moment of brilliance. Yaani mshafungwa, mko nyumbani, Mazembe wanashangilia kama wako nyumbani, mnahitaji mtu ambaye anaweza kufanya maamuzi magumu. Clement alikuwepo akafunga lile bao. So umeelewa? Lakini akafunga bao la tatu kuiweka mechi mbali zaidi na Mazembe. Kwa sababu 2-1 Mazembe is like inawezekana kupata sare, inawezekana kupata sare. Lakini Mzize akafunga goli la tatu kuiweka mechi mbali na Mazembe. So umeelewa? Kwa hiyo that's it. Yanga wamefanya kitu ambacho walipaswa kukifanya na wamepata ushindi muhimu.
Kwa matokeo haya tunaweza kusema ya kwamba Yanga ya Ramovic imefufua matumaini yao mapya katika michuano hii.
Ya, kwa sababu hii ilikuwa ni mechi yoyote anayefungwa anatoka kwenye mashindano. Yoyote ambaye anafungwa. Umeelewa? Kwa hiyo Mazembe wametoka kwenye mashindano, Yanga wamefufua matumaini yao. Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri Wanapaswa kuombea vitu viwili vitokee. Cha kwanza ni kushinda mechi zao zote. Wakishinda mechi zote ambazo zimesalia, nafikiri hawapaswi kuangalia matokeo ya mtu mwingine yeyote, wanakwenda robo finali, kwa sababu kama wakishinda mechi ambazo zimesalia zote watafika alama 10, si ndio? Alama 10 wanakwenda robo finali. Lakini kama ikishindikana kutokushinda mechi zote, nafikiri wanapaswa kuomba matokeo mabaya kwa MC Alger. Kwa mfano MC Alger kesho yuko away kwa Hilali, ni kumwombea asishinde, kwa sababu akishinda anakuwa na alama 7. Alama 7 manake atahitaji kushinda mechi moja tu kwenye mechi mbili ambazo zimesalia. Umeelewa? Na ana mechi kule Algeria dhidi ya TP ambaye kashaondoka kwenye mashindano.
Kule Algeria.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo Yanga kesho ataombea MC Alger asishinde. Si ndio? Au kama hashindi basi hata sare inaweza kusaidia, lakini wanahitaji hayo matokeo.